Hello. Kwamba Watanzania tuendelee kuwa na amani. Kwa taarifa zilizopo mpaka sasa hivi hatujapata taarifa inayoelezea Mtanzania yoyote kwamba ameathirika, japokuwa tuna Watanzania wawili ambao bado hatuna taarifa zao, lakini kutokana na hali ilivyokuwa wanaweza kuwa walikimbia wakajificha sehemu salama na pengine walipoteza mawasiliano. Bado kuna watu kwenye eneo la kusini mwa nchi hii walijificha, wanaendelea kuokolewa kwa muda huu. Kwa hiyo kwa ujumla Watanzania wengine ambao ni zaidi ya 300 na kitu, wote tuko salama. Tunafanya kazi bega kwa bega, ubalozi pamoja na ofisi mbalimbali hapa, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya hapa, taasisi nyingine zote ambazo zinaweza kutoa msaada kuhakikisha kwamba Watanzania wote walioko hapa wako salama. Na pia ubalozi umetoa kwanza, una magrupu ya WhatsApp ambao almost Watanzania wote walioko hapa ni members kwenye magrupu. Kwa hiyo lolote linalotokea wanatu update, na kwa maana hiyo taarifa sasa tuliyoikusanya hadi sasa ni kwamba Watanzania wote kasoro hao wawili niliosema, ambao nao tunaamini ni kwamba watakuwa pengine wamejificha kutokana na eneo hilo ambalo bado liko katika operesheni za kijeshi ambazo watu wengine hawaruhusi kwenda. Kuna makabiliano ya mapigano na kuna watu bado wako maeneo hayo wamekwama, wamejificha. Kwa mfano eneo mojawapo ambalo asubuhi hii limeweza kukombolewa, kuna mmoja ameweza kuokolewa kule, alikuwa amejificha, tulikuwa tunawasiliana naye. Uzuri ni kwamba katika nchi hii kuna maeneo ya salama yameandaliwa, yaani shelters. Kila nyumba au kwenye public building kuna maeneo salama ambapo ikitokea hali kama iliyotokea watu wanaweza kuanza kujificha hapo. Kwa hiyo taarifa tunazozipata kutoka katika mamlaka za nchi hii zinaeleza kwamba hali ni shwari mpaka sasa, na wanaendelea kutu update kila mara. Itakapokuwa tofauti, basi tutaweza na sisi kufikiria tofauti, lakini kwa sasa tumehakikishiwa kwamba hali ni shwari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.